LATVIA na Estonia zimejiondoa kwenye kundi la ushirikiano kati ya China na ule wa nchi zaidi ya 12 za Ulaya ya Kati na Mashariki siku ya Alhamis, zikifuata nyayo ya nchi jirani ya Baltic Lithuania iliyojiondoa mwaka jana. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na ukosoaji wa nchi za Magharibi dhidi ya Uchina juu ya kuongezeka kwa shinikizo la kijeshi kwa Taiwan inayotawaliwa kidemokrasia, ambayo China inadai kuwa ni eneo lake, na uimarishaji wa Beijing wa uhusiano na Russia wakati wa vita vya Ukraine. Uhusiano kati ya Lithuania na China ulizidi kuwa mbaya baada ya ile ya zamani kuruhusu Taiwan kufungua ubalozi mwishoni mwa mwaka jana. Wizara ya mambo ya nje ya LATVIA imesema kuendelea kwa nchi hiyo kushiriki katika kundi la China hakuendani tena na malengo yetu ya kimkakati katika mazingira ya sasa ya kimataifa. Katika taarifa zilizochapishwa Alhamis, LATVIA na Estonia zilisema zitaendelea kufanya kazi kuelekea uhusiano wa kujenga na wa kisayansi na China, huku zikiheshimu utaratibu wa kimataifa unaozingatia sheria na haki za binadamu. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Estonia haikupatikana mara moja kwa maoni zaidi. Balozi za China huko Riga, LATVIA na Tallinn, Estonia zikujibu mara moja kufuatia hatua hiyo. Bulgaria, Croatia, Jamhuri ya Czech, Ugiriki, Hungary, Poland, Romania, Slovakia na Slovenia ni miongoni mwa nchi ambazo zimesalia katika muundo wa ushirikiano huo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Czech ilisema mwezi Mei ahadi ya uwekezaji mkubwa wa China na biashara yenye manufaa kwa pande zote mbili hazikutimizwa, kufuatia wito ndani ya bunge la nchi hiyo kujiondoa katika kundi hilo.